Wao wamesema Simba atapasuka.
Kwa nini?
Kila timu hakuna mtu anasema mimi nitashindwa.
Kwa kile tulichokiona kwenye asali, Fountain Gate watarajie nini?
Kwanza lazima uwe na nidhamu. Yaani unapokutana na mkubwa, unapokutana na mkubwa lazima uwe na nidhamu pia.
Kile baada ya kuona kulamba asali
Alafu pia lazima upunguze ile, unajua kuna ukiukamia sana mchezo, mchezo wenyewe unakutoa mchezoni.
ukiukamia
Ukiukamia sana mchezo, mchezo wenyewe unakutoa mchezoni.
mchezoni
Na ukiyatarajia sana matokeo kwamba hapa lazima mimi nikashinde tu, nitakomaa sana hapa. Hayo matokeo ya namna hiyo pia kuna dakika utacheza utazimudu, alafu kuna muda ambao utaweza kujisahau, ndio muda ambao wenzako watakwenda kuzichukua hizo alama tatu.
Umegusia kwamba kutokana na mchezo wa Tabora dhidi ya Simba tutarajie nini kuona katika mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Simba?
na Simba Fountain Gate.
Kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba matokeo ya mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Simba unategemeana na matokeo ya KenGold na Yanga. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni kwa sababu moja kwamba sasa hivi kampeni iliyopo ni kwamba utaongoza ligi kabla sijacheza.
Utaongoza ligi kabla sijacheza.
Kabla sijacheza.
Inamaanisha nini hiyo?
Kwa maana kwamba wao wenyewe Simba wanavyosema kwamba Yanga ataongoza ligi kwa sababu Yesu ndo anatangulia.
Ndio.
Ataongoza ligi kabla Simba hajacheza. Ila Simba kicheza lazima narudi kuongoza.
Juu
Kwa hiyo na maana kampeni iliyopo ni kwamba kama Yanga atashinda lazima Simba afanye kwa vyote vile ahakikishe anashinda. Kwa maana kwamba malengo aliyoweka msimu huu ni kuhakikisha wanafanyeje, wanatoa ubingwa.
wanashinda.
Lakini pia Young Africans naye pia anahitaji ubingwa kwa namna yoyote, kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa ameshatoka tayari, yani klabu bingwa hayupo kule, japo Simba yeye yupo kule. Kwa hiyo nguvu imewekwa kwenye kombe la ligi pamoja na FA. Kwa sasa hivi tukizungumzia Fountain Gate na namna walivyo, ni timu ambayo iko vizuri. Yani ni timu ambayo walau unaiona kabisa inaleta ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa namna ambavyo tuliutazama wote mchezo dhidi ya Tabora United, unaweza ukasifia kwamba Simba kwa sasa hivi ime improve, yani inaenda inabadilika.
Naam.
Kitu ambacho tulikuwa tunakikosa kipindi cha nyuma kwa upande wa Simba kwa misimu yote hiyo mitatu, baada ya kuwa wameondoka watu ambao walikuwa wanakata umeme pale katikati, namzungumzia mtu kama Flavio Vieira, kimekuja sasa hivi kinaanza kuonekana kwamba baada ya kuwa wamemsajili Kagoma, Kagoma anaonekana kuipa vitu Simba ambavyo walikuwa wanavikosa, kwa maana kwamba atajitahidi kuhakikisha kwamba anakaba, lakini pia anapeleka mashambulizi, lakini pia anakuwa ni mzuri zaidi hata kwenye kufanya tackling, unamuona kwa namna anavyopambana.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwepesi hata kugundua kwamba hapa kuna hatari inafanyika kwa ajili ya kwenda kupokonya mipira na kuanzisha. Amekuwa pia ni mtu mzuri ambaye anatoa pasi. Kama nakumbuka wakati wanacheza na Constantine alitoa pasi moja elekezi, tunasema ni pasi ya kideoni ambayo ilifika kwa Kibu, Kibu akajitwisha ndoo, mwisho wa siku ilikawa ndo goli la nini la ushindi. Kwa hiyo kwa Kagoma naamini atawasaidia Simba, na ndio maana unaona Simba inaamka. Lakini pia Mpanzu tumemuona ameanza kuchanganya sasa vile vitu ambavyo watu walikuwa wanatarajia wavione kwa Jean Charles Ahoua, sasa hivi Mpanzu ndo kama vile anavionyesha yeye, na wengi wanasema kwa sasa hivi kilichobaki tu ni yeye kufunga, lakini uwezo wa kuweza kumiliki mpira na kupeleka mashambulizi kwa kasi kwa sasa hivi anauonyesha.
Naam.
Mnaweza mkao wawili watatu kwa kupunguza, akatoa nini? Akatoa pasi. Ndivyo vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji Simba kuwa na mtu wa namna hiyo. Kwa sasa hivi ameshapatikana. Kwa hiyo wanachokiangalia kwa sasa ni timu nzima kwa namna ambavyo imekuwa na kila mchezo inakuwa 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 inakuwa. Kwa hiyo kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate, mimi naamini Fountain Gate inabidi pia wawe makini sana.
Gervas,
Wasitake kupimana ubavu kwa kulingana na Simba. Wanaweza pia wakapasuka za kutosha.
kuna kitu kimoja Gervas, nimekukatiza kwa matokeo haya ambayo tumeyaona ya Simba halikadhalika Yanga kwa hizi mechi za hivi karibuni ambazo tumekuwa wamezicheza, ni sahihi kuonesha kwamba tuwapime kutokana na kile ambacho wamekionyesha kwa hivi karibuni katika uwanja na kuona kabisa kwamba hawa kweli wanakwenda kuwatiatia amsha amsha Fountain Gate?
Yeah, ni sahihi kwa sababu unajua mpira unachezwa hadharani na mpira unaonekana. Yaani namna unavyocheza zile takwimu zinakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Kiwango chako kinakuonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Ukiwapima hata kwa hali tu ya kawaida, ukiwapima Simba na Fountain Gate unaona kabisa ni vitu vili tofauti, licha ya kwamba wote wako kwenye ligi moja.
Ndio.
Sawa, watakutana lazima wacheze kwa sababu hivyo. Ili upatikane mshindi lazima mmoja lazima mcheze mshindane ili mmoja Ashinde, hapo ndo anapotokea mshindi.
Ashinde.
Lakini kiuhalisia ukiwalinganisha Fountain Gate na Simba ni watu wawili tofauti. The same to Yanga na KenGold.
Ndio.
KenGold tena ni timu ambayo mimi naamini watakula za kutosha, licha ya kwamba katika mchezo wa kwanza tunakumbuka Yanga waliwashinda KenGold, lakini kwa hali fulani ambayo mchezo ulikuwa ni mgumu.
Kabisa, nakumbuka ile nakumbuka.
Sawa, mchezo ulikuwa ni mgumu. Ulikuwa ni mgumu. Lakini kwa hali hii, kwa mchezo huu wa kesho, nakwambia KenGold atafungwa. Haijalishi kwamba amesajili wachezaji ambao wana experience kwenye ligi, lakini bado hawa wachezaji hawajakaa pamoja kambini wakasomana wakaweza kujua kwamba fulani anacheza vipi na huyu anacheza vipi, licha ya kwamba pia wana mwalimu ambaye ni mzoefu, mwalimu ambaye pia na yeye ni mgeni, wana mwalimu ni mzuri, lakini tunaamini kwamba kesho kupoteza lazima wapoteze, kwa sababu huwezi ukaichukua tu timu moja kwa moja haina pre-season ukaweka halafu wacheze na Yanga yenye kiu ya mafanikio. Unaona namna wanavyoshambulia, yani ni kama wanakusaka.
Kwa mtazamo wa Gervas kwamba unaona kabisa KenGold inakwenda kuchapwa.
Anachapwa.
Baitu unaiona.
Tutarudi hapa, tutarudi hapa. Baitu, tutarudi hapa.
Kwa asilimia kubwa unaweza kwanza Yanga yuko nyumbani pia KMC Complex pale, lakini pia kwa namna ambavyo hasira alizonazo Yanga, kashapoteza kimataifa, anarudi nyumbani, anaenda kuitafuta taji la ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi, msimu uliopita amechukua.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukampa asilimia 80 kwamba kwenda kupata matokeo kwanza, kwa sababu KenGold hivi ni vilabu ambavyo huwa vinaanza kujifunga vyao kwanza nje ya uwanja, alafu akishaingia uwanjani kwenda kuangalia matokeo yanao kwenda kutokea ndio yale ambayo walikuwa wanayatarajia huku ama la.
Walitarajia.
Kwa hiyo mimi nasema siko mbali sana Gervas, unampa nafasi kubwa sana Yanga, lakini unaacha asilimia kadhaa kwa ajili ya KenGold, kwa sababu lolote kwenye mpira inategemea na wao wameamkaje. Kutakuwa na game nyingine pia nzuri kesho na Dodoma Jiji na Namungo kupambana kwa ajili ya kutoka kule chini. Dodoma Jiji na Pamba, Tabora, Dodoma Jiji na Pamba, lakini pia Tabora United pamoja na Namungo.
Kwa Tabora. Na Pamba, Dodoma na Pamba, alafu Tabora na nani?
Tabora wao wanapambana kuzitafuta nafasi nne za juu kwa maana top 4, lakini Namungo anapambana kutoka huku chini ambako bado yupo, alama zake bado hazijatosha kwamba kumhakikishia kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Dodoma Jiji na Pamba Jiji pia ni watu ambao wanapambana kutoka chini. Pamba yuko nafasi tatu kutoka mwisho. Kafanya usajili msimu huu dirisha dogo hili, ameongeza baadhi ya maingizo mapya ambayo anafikiri yanaweza pia yakamsaidia chini ya Fred Felix Minziro Kataraia Baba Ubaya kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza akifanya kikosi cha Pamba kikasalia. Unajua Pamba miaka ya nyuma ilikuwa ni moja kati ya timu tishio. Yaani ondoa Simba
Nataka nikukumbushe hiyo katika hiyo timu Pamba. Unakumbuka kuna miaka iliyopita Pamba ilishai kufunga timu ya kutoka Shelisheli, ilishaipiga bao 12-1.
Kabisa.
Unaikumbuka hiyo?
Kabisa.
Tuendelee.
Kwa hiyo Pamba ya wakati huo ilikuwa ni Pamba ambayo mastaa wote wa hii nchi ulikuwa unawajua wako pale.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na Yanga walikuwa wanasubiri baada ya mitikisiko hapa na pale ndio Pamba akawa ameshuka hiyo msimu wa mwaka 2000 na nafikiri kuanzia 2000 na ngapi huko na 3 na 4 na ngapi. Lakini sasa hivi Pamba wanajitafuta baada ya kuwa wamepanda ligi kuu. Moja kati ya kitu ambacho kina hapa jeuri pia, juzi mmemsikia Rasim Tanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, anasema mchezaji kuwa katika kupitia pitia tathmini, mchezaji kuchelewa mazoezini utakatwa shilingi 100,000.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana pia ikaongeza spirit kwenye kikosi kwamba tukapambane, tuhakikishe kwamba tunatoka huko chini twende huko juu. Dodoma Jiji ambao na wao hawako vizuri sana, bahati nzuri ama mbaya, hizi timu zote mbili ni timu za manispaa
Baitu pamoja na Gervas, nakumbuka miaka kadhaa kuna watu tulikuwa tukizungumza nao haya masuala ya soka, na wakaja wakasema kwamba kuna nyakati masuala ya siasa yanachangia kuharibu hizi club zetu ambazo zinakuwa za, kwa mfano Pamba na nini.
kabisa.
Wakaja wakazungumzia kwa mfano wakati huo ilikuwa pia Mbao FC kama utakuwa unaikumbuka, lakini sasa hatujajua na yenyewe kwamba hivi sasa
Iko wapi? Of course kuna miaka ikaribia uchaguzi, kuna timu lazima zitapanda.
yeah. Kwa hiyo tutarajie kwa hivi sasa
Uchaguzi ukinani, kwa hivi sasa nguvu zitakuwepo, tunataka tukuoneshe kwamba tumefanya nini, si ndio?
ndio.
Kuna timu unaweza ukashangaa ikakaa vizuri na ikafanya vizuri, lakini changamoto ya masuala miaka hii ya masuala ya kisiasa kuingia, kuna nyakati wanasaidia kwa sababu huwezi kumpa hiyo limit kwamba usiingie huko moja kwa moja, kwa sababu pia ni moja kati ya jukumu lake kuhakikisha kwamba michezo ni sehemu ya ajira, wakapushi ikue. Lakini ubaya wake ni mmoja kwamba Nyakati ambazo wanahitajika ni nyakati ambazo hawaonekani. Nyakati ambazo mko katika eneo baya zaidi ni nyakati ambao watu wanakuja. Sasa kuna ubaya, yani kupanda juu ni kazi ngumu, lakini kushuka chini ni kazi rahisi sana.
Ni rahisi sana.
Na kwa bahati mbaya sisi kwenye ligi ukishatoka, ukishuka, kurudi tena ligi kuu ni kazi nyingine ya ziada, kwa sababu ligi daraja la kwanza ndio ligi ngumu tofauti sana na ligi kuu.
Sawa. Gervas?
Fitna ni nyingi.
Naam. Jana pia bana kulikuwa na mchezo wakati tunazungumza hapa Sports Corner usiku, nilimwambia Marco pamoja na Suleiman Ali wakati tupo hapa, mchezo kati ya Wagonga Nyundo pamoja na The Blues, Chelsea, mchezo ulikuwa unapigwa pale Stamford Bridge.
Naam.
Nikamwambia bana, si tupo na Betway bana, tia mzigo Betway, wape Chelsea. Akasema ah, nikamwambia ndio, tia mzigo hapo. Kwa hiyo kwa jana aliyenisikia akatia mzigo kwa Chelsea, tayari leo yuko vizuri anakunywa supu.
Ndio.
Lakini pia katika kipindi cha kwanza alikata tamaa pia vile vile.
Chelsea.
Chelsea kuna ule moto alipelekewa, yani wao wenyewe wakawa wanaangalia hii shughuli tunakutana nayo leo sio yenyewe.
Alitanguliwa.
Lakini kipindi cha pili nafikiri super sub Neto baada ya kuingia tu kufanya sabu akafunga akasawazisha. Baada ya muda Kopama bonge moja la goli lile akachia bonge moja la bakola alishindilia pale, ikamgusa mtu kwa mguu
Waya.
Wan Bissaka on go.
ikaingia. Wan Bissaka moja kati ya mabeki kutoka aliyekuwa Manchester United, sasa hivi yuko pale West Ham.
Naam.
Kwa Chelsea wakafanikiwa kupata moja kati ya vikosi ambavyo tunasema Chelsea ni kikosi cha kwanza, kikienda kwenye timu yote ni kikosi cha kwanza.
Na Ivory Coast huyu.
Ndio.
Iliyoko jukwani kikienda kwenye timu nyingine ni kikosi cha kwanza. Yaani wao vikosi vyao vitatu au vinne wote vinafaa kuwa katika kikosi cha kwanza. Kufanya usajili mkubwa sana msimu huu wa vijana tupu.
Na hiyo inatufundisha nini sasa kwa timu zetu za kibongo bongo?
Scouting, yani kwa sababu ili upate watu bora lazima tu una watu wa kutafuta hivyo vipaji. Sio unasubiri. Unajua kuna nyakati ambazo watu yani anasubiri alete au nasubiri nipate 10% kutoka kwako. Lakini wenzetu wamesha advance, wameshatoka huko. Hizi agent wana ma scouting, yani unakuta kile idara na scouting yake. Idara ya ushambuliaji wanaenda wanaangalia tukimpata kijana wamezitenga.
Wamezitenga yani. Bwana, hawa ni ushambuliaji, hawa goalkeepers.
Wa ushambuliaji na hivi. Kwa hiyo kwa mfano kuna mshambuliaji anaitwa Diego Costa, alikuwa anacheza Atletico Madrid.
Ndio.
Wakati huo Jose Mourinho anaingia Chelsea. Kwa Chelsea wakawa wanamhitaji Mourinho akamhitaji Diego Costa aende Chelsea wakati huo.
Ndio.
Jamaa alitumia msimu mzima, mwaka mmoja, wanamwangalia kwanza atafaa, pamoja na kwamba alikuwa anafanya vizuri. Baada ya pale akaingia Chelsea, Chelsea akawa anafanya vizuri. Moja kati ya washambuliaji ambao ukimsumbua sana na inabidi akutafutie wewe kadi nyekundu. Atakuharasa, atakupa maneno yote yale ambayo wewe utachukia, utajikuta umeingia kwenye mfumo wake, utapata kadi na yeye atapata kile ambacho anakihitaji na atafanya vizuri.
Hii ya kumcheki mtu ama kumfanyia tathmini kwa mwaka mzima kwamba huyu anaweza akaja akafaa kwetu, tunaweza tukaifanya na sisi Tanzania.
Inawezekana kwa sababu sisi kwanza kitu ambacho kinatushinda ni ule uvumilivu. Hatuamini katika, unajua wenzetu wanaamini sana katika mazingira.
Kwa hiyo haiwezekani sasa.
Yaani inawezekana kwa sababu kila kitu ni muda. Hata wao walianza kama sisi huku, hizi hatua ambazo wanazipiga kwamba wanatambua kuna kitu kinaitwa mazingira, inaweza ikakukataa, tukupe muda. Kuna kitu, yani kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvipitia ambavyo vinaweza kukufanya wewe usiwe kwenye kiwango, lakini tunaamini upo ndani ya kiwango bora sana. Ndio kitu ambacho kinatokea kwa wenzetu.
Yeah.
Unaweza unaona Rashford amepitia mengi sana magumu, angekuwa yuko huku kasha staafu mpira, angekuwa yuko huku Tanzania, kwa sababu hapo wachezaji wengi sana wamepitia hayo na mambo yakawa magumu sana kwao. Sasa bana wewe
Hajatoka mtu hajatoka.
Haruna Moshi Boban. Haruna Moshi Boban mkali sana.
Bomba. Yep.
Nyie simesema kuna viungo sana mnaona sasa hivi. Wala kuna kiungo. Kuna kiungo alikuwa anaitwa Haruna Moshi Boban kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba pale.
Ndio.
Kijana kutoka Unyamwezini Tabora pale. Kwa hatari sana. Mtu wa maana sana. Haja ni sana, lakini ni kati ya watu ambao walikuwa na vitu sana ndani ya uwanja. Nje ya uwanja ilikuwa kama hawana story sana. Ni mtu kakunja sura muda mwingi, lakini anakupa kazi ambayo wewe mwenyewe utaifurahia. Katoka kaenda Sweden, kaenda Oman, akaenda Mbeya City, kacheza Simba, alafu baadaye katika watu wakifikiri amezeeka hana uwezo wowote, Yanga wakamchukua.
Kwa ajili ya kwenda kuokoa jahazi wakati ule Yanga ya Mwinyi Zahera kipindi hicho.
Ndio.
Na moja kati ya watu vitu ambavyo tunajifunza kwa Haruna Moshi Boban ni namna ambavyo ukiwa mchezaji ni lazima utambue uko katika eneo gani. Naelewa vizuri eh? Yaani kuna maisha ukiwa hapa, ukitoka ukaenda sehemu nyingine ni lazima ujue kukop yale maisha ya kule na vile vitu ambavyo havihitajiki kule.
Kule.
Sasa alienda kule Ulaya akashindwa kukopi huku, akajikuta anataka yale mambo ya huku aweke kule, ikashindikana, akawa amerejea nyumbani.
Sawa. Tutarudi Gervas pamoja.
Bana.
Kuna mdau mmoja amesema kwamba katika yale magoli kuna mwaka Pamba iliwapiga 12 wa Shelisheli uwanja CCM Kirumba. Mbona umesahau?
Okay.
Goli 12, 12, 12.
Hiyo nimepita nayo. Hiyo nimepita nayo. Inaonekana yeye hakuwepo wakati tunaipiga hiyo.
Huyo
Ameongezea CCM Kirumba. CCM Kirumba Mwanza.
yani huyo mimi sijui hata kama ishachezwa mechi sijui. Kwa hiyo mimi nimepitisha ujumbe wake. Lakini kwa mawazo yangu najua kama ni kama vile hiyo mechi ilikuwa kama kuangua maembe. Unajua unapoangua maembe ukilipiga taa limedondoka, taa limedondoka. Sasa sijajua.
Bana, beki wakati wa Manchester Martinez atakuwa nje kwa msimu mzima kwa mchezo hii ambayo imesalia kwa sababu amechanika misuli ya goti.
Naam.
Kwa hiyo atakuwa nje kwa Manchester United, watakosa huduma yake kwa msimu huu mpaka unamalizika.
Wakati ambao sisi kwetu Awesu Awesu alikuwa anaumia.
Na hii imetokea kwenye mechi ya juzi ile. Sawa, tulikuwa tunamalizia malizia, nikawa nasema beki wakati wa Manchester United ameumia mpaka nje ya msimu utakapomalizika. Kwa hiyo ni pigo kwa sababu huyu Muargentina ambaye ndo beki wakati wa Manchester United amekuwa akiwasaidia sana kwenye kikosi hicho cha mashetani wekundu, na itakumbukwa ameumia katika mchezo wa juzi ambao ulikuwa ni mgumu kwao, ambao ulipoteza kwa kufungwa mabao 2-0. Na kitu kingine ambacho kwa sasa kutokana na matokeo ya Manchester United, mfungaji bora wa muda wote wa Manchester United Wayne Rooney mpaka sasa hivi anaumia kuiona Manchester United ilipo kwa sasa. Anatamani kama ingekuwa zama zile wakati bado anacheza walau aingie uwanjani kwenda kuisaidia timu yake. Kwa hiyo Manchester United kwa sasa wanapitia hali ambayo ndo hiyo, na ukiangalia sasa beki kama huyu anaumia, licha ya kwamba sasa kuna mabeki wengine mbadala na nini ambao wanaweza kusaidia, lakini tutashuhudia mengine. Tutashuhudia mengine, lakini yote kwa yote ni soka. Subiri tuone.
Wakati mnakelekea kukamilisha, mimi niwakumbushe kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anauliza futiboli lini, yani futiboli kivipi?
Hapa.
Mimi nikamwambia kwamba unajua football ama kandanda ni kitambo sana. Baito najuaga zile old school tu pekee ndo ambazo watu wakoga wamejikita huko.
Wanapiga.
Lakini unajua boli kuanzia kipindi kile wakina goalkeeper alikuwa anaitwa Mohamed Mwameja, kulikuwa kuna mtu anaitwa Kenneth Mkapa, alafu kulikuwa kuna mtu anaitwa Saidi Swedi Skadi, umeona eh?
Ndio.
Alafu kulikuwa kuna
Sawa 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 sawa.
mtu alikuwa anaitwa Kizota.
Tete Kizota mwamba Kizota mwamba Kizota.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi najiuliza tatizo lako ni nini?
Wewe unakuja uko vizuri.
Yani unajua, yani nitakuonyesha kwamba long time.
Saumu anafurahi tu.
Nakumbuka kipindi hicho watu walikuwa tuko skuli. Simba walikuwa wakija, Simba pamoja na Yanga. Umeona kulikuwa kuna hoteli moja ilikuwa wanakuja kufikia, alafu ilikuwa ni jirani na shule yetu. Sasa kunakuta kuna sehemu Dodoma ilikuwa kuna uwanja wa shule, unakuta kabla ya kwenda kucheza Jamhuri Stadium kule, unakuta labda asubuhi wanapasha pale ama mchana
Dodoma hapa.
Ndio.
mchana fulani hivi.
Wakati wanajiandaa kucheza labda CDA Dodoma,
Na CDA Dodoma. Sasa kipindi hicho si wenyewe ndo tukawa ndo sema tu
mnawatizama sema ndio hivyo ukawa.
Mnaunga au?
unaunga. Kwa hiyo kuna wakati nakumbuka kuna wakati nimeenda uwanjani Jamhuri, alafu huku na huku bwana wewe kiingilio kiko wapi?
Yaani mko upande ule wa kidedea.
Nikamwambia mimi Kenneth Mkapa akasema nije kwa ajili ya kupokea mipira.
Ball boy.
Haya pita, nikaingia.
Ulikuwa genius wewe.
Umeona? Kwa hiyo yani kwa ukihitaji ile, umeona eh? Kwa
Kweli uliwapiga kwanza. Kweli hiyo zamani.
Hiyo zamani.
hiyo Steven Nemens yule kwa goalkeeper.
Zamani.
Bwana wewe nini bwana?
Kweli hiyo zamani.
Bana, kuna mwamba mmoja anasema kaka Gervas kesho KenGold akijaa kwenye mfumo anakula 5. Anaitwa Wasafi Jafet, yuko Freedom hapa na anasikiliza asubuhi njema.
Okay, basi wakati tunaondoka, wakati huo umetutajia wachezaji wako wa zamani, kwa kuna mchezaji anaitwa Victor Costa Mafunga na Fungwa Sebwi, Nyumba.
Yeah.
Nyumba.
Victor Costa Nyumba, moja kati ya mabeki hatari sana hapa nchini Tanzania, amepita Simba pale na timu ya taifa ya Tanzania.
Sure.
Moja kati ya vitu ambavyo vitakumbukwa sana kwake ni pale ambapo unajua kwenye goli lako hapa kuna ile 6 alafu kuna 18. Sasa yule mwamba kwenye 6 pale, uwanja wa Benjamin Mkapa pale, Mwarabu yuko pale, yeye akauchukua ule mpira. Alafu ndani ya 6 pale pale akaonyesha watu mimi naweza kufanya vitu vingi, akampa kanzu kwanza ta.
Bwana.
Watu wameshika kichwa afu akageuka nyuma, anajua bao lile. Jamaa anakujifunga, anachukua mpira anafunga. Jamaa akampa daiza afu akamtuza, akamwambia kijana uko Bongo hapa. Na alafu mimi ndio nyumba
Tulia.
Kipindi hicho uwanja wa Shamba la Bibi.
mwenyewe.
Bwana we.
Umeelewa? Shamba la Bibi ndio uwanja wa taifa unaita hiyo.
Kipindi hicho.
Kwa maana uwanja wa Uhuru.
Wakati wa underground.
Akati underground. Bado hajatoka.
Sasa sijajua underground unatoka wapi?
Wakati umeshuhudia pale CCM Kirumba.
Yani kwenye michezo yani umetoka wapi?
Okay. Wakati umemtajia magoli 12.
Kwa sababu unajua kila 12 nimeambiwa, afu kila kitu unajua kila kitu ni hobi, unaelewa?
Wakati magoli 12, unajua magoli 12 kwa moja. Umeona sasa?
Kila kitu ni hobi.
Kabisa. Kabisa.
Yaani na mtu ukiwa na hobi na kitu fulani lazima ukipe branding, unaelewa?
So unaona kwa mfano
Kwa mfano kama ukiwa na hobi ya kulala, unapenda kulala, lazima uipe branding ile hobi yako. Utanunua night dress wakati wa kulala na nini tena za bei kubwa, kwa sababu unaipa brand ile hobi yako. Kwa hiyo hata kwenye michezo sio hobi yangu inawezekana. Ndio maana
yaani wewe
Ila mitoko.
sijai kuvaa hata jezi.
katika wachezaji wako wote hapa kufuatia mpira, nani unamjua?
Hamna. Labda Samatta peke yake.
Hamna. Samatta.
Samatta.
Samatta tu.
Yeah.
Samatta alivutia.
Samatta.
Sawa.
Lakini mkiwa mnamalizia.